Sasa imekuwaje kaingia ndani kwa babu?
Alafu shikamoo baba.
Baba, nina mazungumzo naye.
Mimi? Jamani, ngoja ninakuja. Hey.
Yaani hapa kuna kitu hivi. Unajua Dr. Galula wakati anaita posa ya babangu, mimi alishaniambia kwamba yule mtu sio mtu mzuri, na hata akimpa mkono babangu alikuwa hataki kabisa kupokea, hataki.
Mzee Kama.
Mzee Kama mpaka mimi nagombana naye, naambia baba, kwa nini unafanya hivi?
Yule nakwambia mwanamume.
Unatia aibu kijijini, watu wanakuona wewe sio mtu mzuri.
Mzee Kama anaona mbali.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba babangu hapo kwenu anaheshimika sasa hivi.
Nani asiyemjua mtaani hapa mzee Kama? Kila mtu anamjua.
Najuta. Masakina, mimi ndugu yangu nakushukuru. Nakushukuru kukutana na wewe kwa sababu haya yote mimi nisingeyajua. Nisingeyajua kabisa shoga yangu. Hebu mimi naomba tutawasiliana.
Kwa kweli namshukuru Mulungu. Halafu namshukuru babako kati yatendile kune mwanangu mpaka kohona.
Amwe.
Sijui ile kaa kohona miyangu. Leo miyangu nago lolo sana longe mwingise mwanangu. Sawa.
Babangu jamani, kumbe babangu ni kwa mimi namuona mtu mbaya. Mwenzenu mimi sura yangu nitaiweka wapi sasa? Babangu kaondoka pale kwa majonzi. Haya.
Naam mwanangu, nimeitikia wito.
Baba, mi nani?
Mwanangu,
Nimewasikia yote mliokuwa mnaongea pale. Mlikuwa mnaniongelea mimi. Sasa naomba ukaambie ukweli juu ya kifo changu na kurudi kwangu. Usipoambia ukweli, sitojali kwamba ni baba yangu. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mwanangu, takwenda kuambia. Nimekuelewa.
Jamani, babu hakuwahi kutuambia hata siku moja kama ana mtoto. Na huyu mtoto kama kweli ni wa kwake, basi na yeye itamlazimu afanye kama ambavyo sisi tumefanya. Ndio. Au nini nasema?